Kaokotea basi. Okotea basi. Hapo unataka vya kuokotea. Sawa,
Weka. Oh. Hasa wiki unasikia? Wiki ijayo muongeze vijana wengine, muwe vijana mkamilike timu, sawa? Mkamilishe nini? Ili tutengeneze timu wiki ijayo, sawa? Nyie mnakuja huko, msiende nyumbani nyie. Nakuja huko. Nakuja, msiende nyumbani. Hongera kwa kazi njema, sawa? Naona mko vizuri. Naona mko takuwa tuna timu nzuri, tutaenda kuchuana mkoani huko. Sawa? Tutaenda kuchuana mkoani. Tuna vipaji vizuri kabisa huku. Kwa hiyo endeleeni kufanya, muendelee kufanya mazoezi, tafuta vijana wenzenu mfike timu imekamili. Mjini wapeleke mjini mkacheze mjini, sawa? Ehe. Hongera. Sasa mbona mjaandaa mpira mzuri, shida nini?
Akina mama, mnaenda nyumbani?
Sisi tunaenda nyumbani.
Tunashukuru tumeshiba, ubarikiwe.
Sikia niwaambie kitu. Hivi ni baadhi, yani hapa ni kama vile ni mwanzo. Sikiza vizuri. Mimi Mungu amenibariki. Amenibariki upendo wa kweli.
Kweli jamani.
Na hiyo ndio kitu inaongoza maisha yangu.
Sawa.
Na hiyo ndio inanifanya kuwa na ujasiri popote nili, kwa sababu napenda watu. Napenda na sikuwahi kukwama sehemu yote.
Watu. Kweli kabisa.
Mimi nimesoma VETA sikutoa hata 100. Nilipwa na mtu nikiwa chuo cha uandishi wa habari.
Da.
Kwa hapo naongea na mtu ambaye amesoma pia uandishi wa habari.
Sawa, ngoja kijana, nimefurahi sana kukuona. Wewe ni kama kaka yangu, mdogo wangu wewe, lakini nimefurahi niliposikia nikahamasika. Nina kijana ambaye amemaliza form 4 akafaulu vizuri, lakini hajaweza ku
Mama nisikie vizuri. Sikia vizuri. Ana uwezo wa kujiajiri na akawa tajiri kuliko waliosoma.
Kweli kabisa.
Sisi mama, walioanzisha vitu wengi duniani sio wasomi.
Ni kweli kabisa. Ni kweli hiyo naamini hiyo.
Ni hivi, mlete chuoni. Maana utakuwepo, kuna muda pia wa kuzungumza na watu binafsi, utakuwepo.
Sawa. Ni kwamba nimpenda mpira kabisa sasa hivi
Hasa mimi nataka kuibua vipaji. Na hawa nitawaandalia mazingira ya kwenda kucheza mjini.
anapenda
Hata na mimi nina mtoto wangu wa miaka 15, ni yaani mpira uko kwenye damu.
mpira.
Sikia dada, unajua ni hivi, wazazi hawalei vipaji vya watoto wao. Yaani kaona kama vile mpira ni uhuni.
Hata mimi nampiga vita sana, nampiga vita ananiambia mama, kuna iko siku yangu tu.
Michezo. Mama usirudie tena. Mama usirudie tena. Ni hivi.
Ananiambiaga hivi
Mimi naweza nikawa training na kwa sababu tuko na Mungu.
Eh.
Akapa nafasi kwa shangaa anacheza timu kubwa.
Yaani, unajua ndicho kimenipa motisha, alafu najua kwa vile utakuwa unakuja nitamuomba siku moja
Na mimi ni mtu wa kutembea hapa yenyewe, hapa pana mpango wa kwenda Sudan au Somalia. Nisikia siendi tu, natembea kwa jicho la mbali. Jicho la tembea kibiashara, natembea kijamii, natembea kihuduma, natembea kimaisha.
Namba. Sawa kabisa. Sawa jamani.
Nyie kwa
Lakini mimi na huyu mama hatujapata picha.
ya nini? Hamja usajili.
Sijui nasikia sijui
Mko tayari kusajiliwa? Kwani unajua nisikie mama. Kuna vitu, kuna kusoma ukawa nje ya chuo na ukisoma kuwa ndani ya chuo.
Ehe. Ehe.
Ukisajiliwa manake unakuwa mwanafamilia wa chuo. Unaishi kwenye umoja wa upendo wa chuo. Maana yake nini? Kuna jinsi tutashikana mikono kufika tunakokwenda. Iwe ni kwa pesa au kwa vitu. Iwe ni kwa mawazo au kwa chochote. Maana mimi naamini Mungu hajawahi shindwa.
Ni kweli.
Tunataka tuwe na familia ya matajiri.
Ni kweli.
Mimi nikaa na nyie hivi ndani ya mwezi huu kila mtu lazima afungue akaunti.
Mmoja.
Lazima, sio hiari. Pesa iwekwe kwenye mkono ukaiona.
Hapana.
Na mpaka leo tumetoka hapa hivi. Nataka wiki ijayo kila mtu aje ameandaa hela kufungua akaunti. Ni hivi, jiwekee 1000 2000.
Sawa.
Itakayopungua mimi nitakuzidishia, nitakuongezea. Kwa nini? Ukifungua akaunti kila siku ukaweka 1000 moja kwa mwezi 30,000. Lakini ukitaka kuendesha maisha kwa staili hiyo, Mungu usimuibie. Toa zaka kamili. Toa zaka,
Kamili. Sawa jamani.
Dalani.
na kama mnafuga mtapata elimu ya ufugaji kibiashara.
Sawa.
Mama sikia, nimesoma vitu vingi sana. Nachomshukuru Mungu nimesoma vitu vingi. Nimesoma vitu vingi na vyote ni kwa ajili ya faida ya jamii ambayo ndio imenizunguka mimi.
Sana. Kweli.
Kwa hiyo mjipange kupokea vitu
Kweli.
na mtapokea vitu. Tutakula, tutakunywa.
Kweli.
Hapa yenyewe tarehe 24 mwezi wa 12, maana kichuo kitakuwa kina miezi mitatu. Hiyo tarehe inabidi angalau mbuzi watatu tuchinje hapa tule tu.
Aisee bana. Haya bwana, kweli una maono.
Chuo kitakuwa mafunzo kwa wiki mara ngapi?
Mara kwa wakati huu wiki kuanzia kesho ni siku tatu.
Hatutakiwi kuwa na kalamu na karatasi.
Na
Mama, hiyo ni ya muhimu.
Ni ile
Kwanza usipoandika utaondoka na nini? Ni hivi, nenda mtoni, una kiu, kunywa uache hapo uende.
ndio.
Kesho mpaka ufuate tena.
Kweli.
Maana ungekuwa umeandika tulikuwa tunajisomea, ungetunza. Ungekuwa na simu kubwa, ningekupa jinsi ya kuingia online. Hauna simu kubwa. Maana mimi nimerekodi masomo yote.
Hamna mtu mwenye
Ndio hawa
Wiki ijayo sasa, kwanza naomba niwaachie kazi hiyo. Wakumbusheni na wenzenu wanunue daftari na kalamu. Na ambaye atakuwa hana uwezo wa kununua aseme mimi nimletee. Lakini hawa hana uwezo, usikubali kwa Mungu, usikubali kuwa maskini. Kataa roho ya umaskini. Kwa hiyo mpaka hawa hana uwezo kweli. Au na najua hakuna mtu ana uwezo kununua kalamu wala daftari, hakuna.
Hapana, hakuna.
Ni hivi, kuna kitu kinaitwa gara. Niwape siri moja nimalize. Ndani ya nyumba kama una chombo cha kutunzia unga au mahindi au kutunzia mchele una hasara. Kuna malaika wanakuja kuchungulia vimepungua kiasi gani usiku. Hata akaunti hivyo hivyo benki. Hata ulichokiandika, unaweza kuangalia ulichokiandika. Ndio maana neno kila siku ni jipya. Kwa sababu gani? Usiku wanakuja kuchungulia. Hivi ulipozisoma leo imekusaidia kiasi gani? Wanagundua hamna msaada, wanaongeza nguvu tena. Kesho liwe na nguvu zaidi. Mimi mpaka saizi natembea maneno kama mawili hivi. La kwanza, Zaburi ya 32 mstari wa 8. Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Nitakushauri changu ikutazama. Yeye kakaa hapo. Akaribia kwenye Malaki 3. Mwanadamu atamuibia Mungu. Kakaa hapo. Peleka kwenye Mithali 3. Mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako usishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Rehema na kweli zifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, zaidi juu ya kibao cha moyo wako. Ndipo utakapokuwa na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Tuko pamoja?
Sawa.
Alafu nyingine inakuja Yoshua 1 kuanzia 6. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana unatakiwa kuwavusha watu. Kuwavusha hawa
watu. Haya jamani, tunafurahi. Endelea na vijana wako basi.
Mimi hapa nataka niage.
Ili na wao waje
Nataka niwaage niondoke na vijana wangu.
Ili nikuachie siku nyingine maana
Mbarikiwe mama. Sasa muda umeisha. Si sawa? Kesho mtoka shuleni saa ngapi kesho? Saa 10. Sasa mtakuwa mna muda wa kucheza, mkitoka shuleni mnamaliza mnakula mnajiandaa. Saa 10:30 mmefika hapa. Ili mcheze angalau mpaka saa 11:30 lisaa hili. Kesho ni michezo tu. Kesho ni nini? Sasa muandae mpira wenu mzuri mwingine. Alafu baadaye tutaangalia jinsi ya kupata mpira zaidi. Lakini kwanza tuanze na hii tulionayo. Sawa watoto wazuri? Mmefurahi? Mmefurahi? Mmefurahi?
Ndio mwalimu.
Na mimi nimefurahi eti. Sawa? Mbarikiwe sana. Aya, ngoja. Wewe unaitwa nani jina lako? Shamimu. Na wewe? Dorcas. Na wewe? Norini. Na wewe?
Jamila.
Jamila. Na wewe?
Karen.
Karen. Na wewe?
Adelina.
Na wewe?
Ana.
Ana. Mbarikiwe sana. Mungu awabariki. Mkiwa shuleni, Mungu awatunze na kuwahifadhi. Mungu awafungulie akili zenu mpate kuelewa darasani.
Sawa.
Haya. Asante. Bye bye. Sasa mimi ni waage eti. Niwatakie siku njema. Mungu awalinde, awabariki. Mungu darasani awafunulie akili, muwe na akili nzuri darasani, akili za kushika mnachofundishwa na ukifanyia kazi ili mfaidike. Sawa? Haya, mbarikiwe. Haya.
Mimi naomba, nataka niwaage. Kabla sijawaaga nichukue move kidogo hapa ya kumbukumbu. Hivyo hivyo mlivyokaa. Ya kumbukumbu. Maana hii siku itafutika, lakini kilichofanyika hakitafutika. Kitabaki kuwa kumbukumbu kwa Mungu na kwa maisha yetu pia. Iko siku hii itabaki ushuhuda kama tulitokeaga huku. Hizi hazitapotea, nitazitunza zote. Tutakuja kuonyesha vijukuu vyetu. Tulianzia chini ya mti. Miaka hiyo hata mmeshakuwa watu wengine. Sio wazee tu. Tumekuwa vijana zaidi, maana tutakuwa na maisha mazuri. Kinachozeesha mtu ni shida.
Usimwage maji chini, mtoto.
Ukiwa unakula vizuri, unakula vizuri, huzeeki. Matajiri huwa hawazeekagi. Kwa hiyo sasa tutazeeka? Hamna. Hapa hamna kuzeeka hapa, sisi tutakuwa vijana masaa yote. Na mimi najichukua pia. Sasa niambie eti mimi nizeeke? Hivi hivi, miaka 1000 hivi hivi. Penda kujinenea.